Hapa. Baby Mary, dakika 90 anaimbwa Willy Essomba Somba Onana.
Yes.
Dakika 90 za namna gani zilikuwa za namna gani kwenu?
Dakika 90 zilikuwa nzuri, zilikuwa njema sana. Wanasimba tumefurahi, tumefarijika. Na zaidi tu sio kwa ushindi bali kwa performance ya timu yetu inayozidi kuimarika. Tumepata pointi 3, magoli 2 dhidi ya Willy Essomba Onana, anaitwa Somba Somba Onana. Tumefurahi, lakini ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao tulitarajia, ulikuwa ni kama finali kwetu. Tulikuwa tunahitaji pointi 3 ambazo ni muhimu. Pointi 3 za leo zimeweza kutuvusha sisi. Sasa tuko robo finali, ila wewe hujui tu. Ndio muhimu.
Hii wewe ndo unanipa.
Tumetinga robo finali, hii wewe hujui. Tunahitaji pointi ngapi? 6. 3 nyumbani, 3 away. Yaani nakwambia 3 away inamaanisha mpaka tunaenda kwenye pointi 3 za away, ili timu la Benchika litakuwa tayari lishakuwa fit kabisa. Yaani litakuwa halina mishemishe ndogo ndogo. Swala la muda tu.
Baby Mary, dakika 90 jina lililotoka linaimbwa ni Onana, lakini kabla ya dakika 90 za leo ndio jina lilokuwa linaimbwa zaidi mtandaoni. Yeye na Ayubu walikuwa wanaimbwa kama wachezaji waliocheza vibaya. Unadhani shida ilikuwa nini kwa upande wao?
Mimi nafikiri tusiwakatie wachezaji wetu tamaa. Ni swala la muda, kila zama na watu wake. Kocha ni mpya, kocha mkuu ni mpya, kocha wa fitness ni mpya, kocha wa magolikipa naye yuko vizuri toka aingie kwenye Simba. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wanazidi kubadilika, sio Onana tu na Ayubu, bali ni wote. Mpira tuliokuwa tunacheza au mpira tuliocheza dhidi ya ASEC Mimosas tukapata suluhu ya 1-1. Wewe mwenyewe uliona kulikuwa hakuna mpira ambao wewe ukasema kwamba Simba imecheza vizuri. Lakini leo hii tuna Benchika, wachezaji wamefunguka akili. Tumepata kwanza kocha mwenye viwango vya FIFA. Wachezaji wamefunguka akili, wanapambana, wanajua nini wanafanya.
Kwa mwanzoni hamkuwa na kocha wa viwango vya FIFA.
Tulikuwa na kocha wa viwango vya Tanzania. Sasa tuna kocha wa viwango vya FIFA. Kwa hiyo wachezaji wanapambana, wanaonyesha, na sisi kama wanachama tulikuwa tumekata tamaa, mioyo inavuja damu. Lakini leo hii mioyo yetu inatoka imezibwa, mioyo imerelax, timu imepambana. Onana anafanya vizuri, anafunga magoli 2, lakini mwisho wa siku Ayub Lakred anatoka na clean sheet. Tena clean sheet ambayo yenye viwango vizuri kwa sababu ana utulivu sana kwenye goli lake.
Ayubu ujue kaokoa nyingi, save za maana sana kasave.
Yeah.
Baby Mary, mnakuja kwenye mchezo wa kufa na kupona, mchezo ambao umeamua hatima yenu ya klabu bingwa, kwa maana bado mmesalia kwenye mapambano, lakini mngepoteza mchezo wa leo, mapambano yalikuwa yamekwisha.
Bana sana.
Kama mashabiki wa Simba, mlikuwa mnakuja na hofu kiasi gani?
Hofu ilikuwa kubwa kwa sababu pia tulikuwa tunakutana na timu kubwa. Wydad ni timu kubwa kuzungumza katika vilabu vya Afrika. Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kama finali kwetu, na matokeo yetu ya leo ndo yalikuwa ya muhimu kuliko matokeo yoyote. Tungebaki na pointi zetu 2, mimi nafikiri mwendo ndo tulikuwa tushaumaliza. Lakini tumepata pointi 3, pointi 3 ambazo zinaenda kutuvusha sisi. Tumebakiza pointi 6 home and away. Nafikiri swala la leo linakuwa lishakamilika. Matarajio yetu ilikuwa kupata pointi 3. Lakini mwisho wa siku Wydad kwetu akija nyumbani waga ni mwepesi sana. Tukishindwa sana goli 1. Yeye mwenyewe anajua pira letu. Tumeenda kwao wameweza kutufunga, lakini mpira tuliomchezea pale hata Al Ahly hatukumchezea pira lile.
Maana mmecheza vizuri na timu mmeenjoy, lakini wewe kama shabiki, kuna wakati, kuna moment ambazo ulikuwa unapitia ngumu, ilikuwa ni moment gani?
Kipindi cha pili kuna namna kilikuwa kigumu kidogo kwa sababu kuna sababu fulani mwalimu alifanya baada ya kupunguza viungo katikati pale, kama kuna wale Wydad wakawa wanatushambulia sana. Lakini mwisho wa siku niliona ni sehemu ya mchezo. Yeye mwenyewe mwalimu anajua zaidi. Huyu Benchika anajua bwana. Karata zake kazichanga. Pressure tu sisi kama mashabiki unajua, tukikaa jukwani tunajifanya ni walimu sana tunaojua. Lakini mwisho wa siku kocha ndo anajua, anakaa nao mazoezini kila siku, anawafahamu. Kwa hiyo sikuwa na shaka kubwa, mashaka alikuwa ni madogo madogo tena ya kawaida.
Mchezo ulivyokuwa unaendelea, mwalimu aliingia akaweka mabeki 7, kwa maana namzungumzia Shabalala, Kapombe, Inonga, Che Fondoh Malone ambao walikuwepo, lakini wakaingia mabeki wengine watatu, Duchu, Patrick Israel Mwenda akaingia na Kennedy Wilson Juma. Tukizungumza Patrick Israel Mwenda na Duchu wameingia leo. Kuna wakati mashabiki mlikuwa mnapiga kelele kwamba Shabalala na Patrick na Kapombe wapumzike. Walivyoingia Duchu na Mwenda leo, unadhani wametoa kile kitu ambacho mlikuwa mnataka mpaka mkawa mnasema Shabalala na Kapombe wapumzike?
Duchu na Mwenda wameingia, hawakuwa mbadala wa Kapombe wala wa Shabalala. Mwalimu aliamua kufanya defense kwa ajili ya kuzuia ushindi wake aliopata. Kwa hiyo mimi nafikiri haikuwa sehemu ya kujibiza yani yale majibu ya mashabiki kwamba tunataka wale wacheze. Wameingia katika mchezo, Shabalala yuko ndani, Shomari Kapombe yuko ndani. Lakini bado haibadilishi kwamba Shomari Kapombe ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa. Mohamed Hussein ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa. Haibadilishi kuwa yani wale kuwa mbadala wao. Ni wachezaji wote wanastahili kucheza, lakini wale sio mbadala. Ni wachezaji ambao wa kuwapokea wenzio nafasi. Na nafasi zao ni sio kwamba wamepokewa. Yani ilikuwa ni lazima mwalimu ashaona nahitaji kuzuia haya magoli, nafanyeje? Kwa ngoja akaongeze nguvu. Wamecheza vizuri, wamepambana. Wanaweza.
Kesho watani wenu wanacheza hapa. Kiingilio ni jezi yako tu ya Yanga. Umepata jezi ya Yanga?
Kariri kwamba mechi ya kesho ya watani wa mimi nawajibia watu mmeshindwa kuelewa ile lugha. Mechi ya kesho ya Yanga mzunguko ni bure. Kiingilio ni jezi ya Yanga yenye GSM. Ukija na tiketi yako unaingia, uwe Simba uwe hata na jezi yako ya Simba. Hawajasema kwamba Simba asije uwanjani, hawajasema sijui Azam asije uwanjani. Wamesema kwamba anayekuja kuingia kwenye ile tiketi ya bure awe na jezi. Mimi na tiketi yangu 30,000 pale getini, utanizuia eti kwa sababu Baby Merry? Wewe unaweza?
Ndio nikuulize wewe.
Unaweza?
Ndio mimi nakuuliza wewe.
Mimi nakuja, nitakuwa live. Wewe mwenyewe utanikuta uwanjani.
Kwa hiyo tutategemea kesho dua lako.
Mapema tu niko live. Insha Allah kila hatua dua washinde basi.